Kwa nini? Aliyetangulia studio ndio mwenye wimbo. Kwa hiyo wao walitutangulia na kweli imani naumba. Tangu wanawake wakiri kwamba sio wakufa leo, tutatangulia sisi. Hebu fanya hesabu, wajane na wagane wepi ni wengi? Kwa nini? Imani naumba. Kwa hiyo sisi walishatutabiria kutangulia. Itabidi na sisi tugeuze sasa, na sisi tuanze kukiri kuishi miaka mingi, lakini tulishachelewa, walishatuwahi. Kwa hiyo hofu ya mwanamke ni mambo mangapi? Moja, je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au kuna wezi? Mbili, mume wangu kweli tutakaa muda mrefu kweli, hawezi kufa haraka? Kwa ndio maana wakati wote, ndio maana wakati mwingine anakupikia tu mayai, usifikiri anakupenda sana. Anasema labda ale tu mayai tumsogeze sogeze. Utasikia watoto, hey, mayai yalikuwa kidogo, ale baba. Ili kwamba labda aende kidogo mbele. Anawaambia watoto, nyie mle maharage. Ha, sasa nyama ni kidogo ya baba. Kwa anaona angalau kidogo baba asogeze, maana anaweza kaniacha wakati wowote, anaweza kaniacha. Tuseme ukweli, kuna mama yoyote uliyoolewa hapa unawaza kwamba unaweza ukatangulia? Uwe mkweli. Hawapo. Hawapo. Kwa hiyo kutokana na hiyo ndio maana nimekwambia usimuonyeshe dharau mkeo, kwa sababu yeye umeshaingia kwenye maisha yake. Usiwaonyeshe dharau wazazi wako, kwa sababu tayari upo kwenye mioyo yao. Dharau ziweke pembeni ili mkae kwenye hiyo familia kwa amani. Amen. Kwa sababu moja ya vitu vinavyoongeza msongo ya mawazo ni pale unapoishi na mtu anakudharau. Unaongea na kudharau, anafanya vitu kwa kudharau, anauza ng'ombe hakushirikishi, anauza viwanja hakushirikishi, anauza vitu gani, unamuuliza ule uwanja wa kule niliuza. Jamani, mbona nikwambie ili iweje? Kwa hiyo wale ng'ombe zetu wa kule Longido saizi watakuwa 10. Niliuza 5. Sasa hata huyo kuniambia na nini? Sijui kama yani dharau. Mwisho mtu anaanza kujiuliza, hivi mimi hapa na thamani kweli hapa nyumbani kweli? Taarifa zingine nazikuta kwa house girl. Anasema baba ameenda da. Eh? Ameenda da baba. Sijui kama nikwambia. Amna. Mimi nasema nani? Ameenda da. Unanyanyua simu. We uko wapi? Ndio tuko Rombo. Unaenda wapi? Da. Unaweza ukamjengea hisia mkeo akafikiri kuna jambo linaendelea na mfanyakazi wa ndani. Kwamba sasa kama mimi siambiwi mambo, anaambiwa huyu. Kifuatacho CITV. Amen. Ndio maana wa baba wenye akili hata kama ana hela, pesa, mshahara wa mfanyakazi hamulipi yeye. Anampa mke wake, anasema mtoto muda umefika mlipe. Kwa mama ndo anachukua anasema, tukulipe mshahara wako. Kwa wakati hela zimetoka kwa baba. Amen. Na nyie wa mama msibebe sasa credit zote na baba na yeye abakiki na credit. Unajua kuna wakati mwingine hata mnatufarakanisha na watoto. Mahali pa adhabu mimi, mahali pa mema wewe. Wamama wajeuri hawa. Yaani katoto kamefanya ukorofi, ananiita nani chumbani. Mtoto wako usipomkanya mtoto wako. Amefanya 1 2 3. Hey, unatoka hapo na hasira. Hey, Johnny. Naam, njoo. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Alafu mama yule yule aliyekuja kushitaki anakuja, we usiniulie mwanangu. Usiniulie mwanangu. Wamama wajanja hawa. Hivi mtoto atasemaje? Baba katili, mama na huruma. Kumbe anayewachongea ni mama. Lakini wamama wao wanajionyesha kwenye mema. Mnakaa chumbani, tuwanunulie nguo watoto. Sawa, yule hizi sawa, yule.
Mama mjanja anakuapua hela hizo za mnazosema tuka nani, anaenda nazo sebuleni. Ehe, wewe ulisema nikununulie nini? Wewe ulisema nikununulie nini? Wewe ulisema nikununulie nini? Mimi nilisema suruali ya Kosovo. Haya, nakununulia. Wewe t-shirt ya Obama. Haya, nakununulia. Wewe ni amechukua credit zote yeye. Anaenda ananunua nguo, anawagawia na watoto wanajua kabisa anayetujali ni mama. Wazee, wanaume, tubadilishe sistimu. Haya mambo ya kutolea hela chumbani yatatuua, yatatufanya tusipendwe na watoto. Sasa hivi hela sebuleni,